Si walisema niwe msemaji? Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, pole na majukumu.
nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Niko Kagera. Nimeambiwa kuna barabara ya njia nne
Nilikuwa bungeni. Ndiyo mheshimiwa.
ambayo inaandika historia katika mkoa wetu wa Kagera, na hii historia itaandikwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na mbunge wake akiwa Byabato.
Ni kweli mheshimiwa, ni barabara ya njia nne hapo hapo nyumbani Bukoba, ina kilomita 5.1, inaanzia roundabout ya Rwamishenyi kuingia mjini, ndo tunajenga awamu ya kwanza toka Rwamishenyi roundabout kilomita 1 ilikuwa iishie eneo moja inaitwa Mitaga, njia panda ya kwenda Kashabo.
Ndio. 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 Ndio.
Nikiwa hapo kama wiki mbili zilizopita, nikaona barabara hii ya njia nne ikiishia hapo njia panda ya kwenda Kashabo, utamu wa njia nne wanakagera hatutauona kwa sababu itakuwa haijafika stendi ya mjini.
Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Byabato akawa ameniomba kwamba mita 600 ambazo zinatoka hapo njia panda ya Kashabo kufika stendi, ni muombe Mheshimiwa Rais atuongezee budget ambayo ni hela ya ziada ya bilioni 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na napenda kujulisha wewe na wanakagera kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa kibali cha hizo bilioni 4 ili barabara hiyo ijengwe moja kwa moja mpaka stendi mjini.
Ndio.
Na ilikuwa imeachwa hizo mita 600 kwa sababu ni umbali mfupi, lakini kuna daraja la Kanoni hapo lina gharama kubwa sana kuweka daraja bora, lakini Mheshimiwa Rais amesema anawapenda wanakagera, angependa sebule lao la Bukoba mjini, maana hapo ndipo unapoingilia mkoa papendeze.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata hizo mita 600 Mheshimiwa Rais ameshaipa Wizara ya Ujenzi bilioni 4, na mkandarasi huyo huyo Abemulo aendelee na kazi ujenzi wa awamu ya kwanza kuanzia Rwamishenyi roundabout kupita hiyo junction ya Kashabo mpaka stendi ya mjini.
Ndio.
Alafu baada ya hapo mbeleni tutaendelea kuunganisha barabara hiyo mpaka bandarini, kwa sababu meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakapoanza kutoa huduma kwa wanakagera pamoja na abiria pia kutakuwa kuna mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutengeneze miundombinu ya barabara ya kutuunganisha Kagera pamoja na nchi za jirani, mheshimiwa.
Sawa kabisa. Sasa kwa kumalizia, tunakushukuru kwa majibu mazuri. Hapa ninaona kuna barabara ya Karagwe, kuna barabara ya Biharamulo Ngara, kuna Misenyi, kuna barabara ya Ngara, hii ya Bukoba umeifafanua vizuri, lakini kuna barabara ya Kyerwa Karagwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa hizi barabara zote, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Kagera
Ndiyo mheshimiwa.
na Mheshimiwa Rais amekuamini,
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Hii ni heshima kwa wanakagera.
lakini pia kwa kuwa wewe ni mjumbe wa NEC ulioongoza kwa kura nyingi,
Ndiyo, nawashukuru sana sana wajumbe wa mkutano mkuu taifa
maana yake wewe sina shaka ya kwamba unajua umuhimu wa utekelezaji wa ilani ya chama.
cha Mapinduzi.
Sasa mwaka 2025 panapo hai, nikija Kagera nikaanza kuambiwa zile barabara hazijajengwa,
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
mimi nitakula sahani moja na wewe.
Mimi sitawaangusha chama na sitamwangusha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.